Mpendwa mtazamaji wa Anglican TV, karibu katika kipindi cha historia ya kanisa, kipindi kinachokuletea habari mbalimbali za maeneo ambako kanisa limewahi kupita na namna ambavyo liliweza kustawi. Kipindi kinachokuletea habari za watu mbalimbali waliopata kulitumikia kanisa katika maisha yao. Kipindi kinachokuletea maana ya vitu mbalimbali vilivyopata kutumika ama vinavyoendelea kutumika katika kanisa, nini maana yake na sababu zinazofanya viendelee kutumika ama zilizofanya zitumike katika nyakati zake. Leo katika historia ya kanisa tunakuletea habari za William Porter, kasisi muungamaji anayeadhimishwa na kanisa tarehe 15 mwezi Novemba ya kila mwaka. Mimi ni msimuliaji wako Padre Kelvin Dismas wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam, idara ya habari na mawasiliano. Karibu uungane nami. William Porter alizaliwa mwaka 1835 huko Uingereza. Alijiunga na UMCA mnamo mwaka 1880 akiwa mwenye umri wa miaka 44, huku akiwa na nia ya kufanya kazi ya Mungu maisha yake yote, maana alijiunga na UMCA. Alimwambia rafiki yake mmoja, ninaenda kuilaza mifupa yangu huko. Huduma yake yote aliifanya katika wilaya ya Masasi, hivyo alijulikana kama Baba wa Masasi. Watu walimuita kwa jina lake Porter. Labda habari za kusisimua juu yake ni kuhusu safari mbili alizofunga kwenda Songea na kuwakomboa watu waliotekwa nyara na Wangoni. Habari za kufika Wangoni Masasi zilianza kusikika Wangoni walipokuwa maili 350 magharibi ya Masasi. Kisha Wangoni walifika Majeja, maili 60 toka Masasi. Wakati huo Padre Charles Maples na Canon Porter walikuwapo Masasi. Charles Maples alifuatana na baadhi ya waumini kwenda kuwalaki Wangoni, lakini walipishana njiani kwa vile wao walipitia njia nyingine. Basi Wangoni wakafika Masasi Septemba 14 ya mwaka 1882 na walichoma moto majumba na kuteka nyara nyingi. Walidumu Masasi kwa muda wa siku 13, wakarudi kwao Septemba 27, huku wakiwachukua mateka baadhi ya watu. Ndipo Porter pamoja na wapagazi 30 walichukua bidhaa za kuwakombolea mateka, yaani vitu ambavyo vingeweza kuwa bondi ili waweze kuwapata watu waliokuwa wamechukuliwa na Wangoni. Walisafiri kuwafuatilia Wangoni. Walipofika Songea waligundua kuwa watu 9 kati ya waliotekwa walikwisha kupotezwa au kwa kutoroka au kuuawa njiani, na watu 10 kati yao walikwisha tawanywa huko na huko vijijini. Porter alifaulu kuwakomboa mateka 10 tu, akarudi nao Masasi baada ya kukaa huko kwa muda wa juma 4 hivi. Wakati wa kukaa huko, Wangoni walitaka kumua Porter ili wachukue moyo wake na kutengeneza dawa, lakini hawakuwahi. Nao Wangoni wakampa mkuki uliokunjwa ili kuonyesha kwamba sasa ipo amani kati ya Wangoni na watu wa Masasi. Mwandishi wa habari hizi ameuona mkuki huo unaotunzwa katika ofisi ya USPG huko London. Baada ya vita hiyo, baadhi ya waumini walihamia Mbweni huko Unguja. Porter pia alihamia Newala na baadhi ya waumini kwa muda. Lakini mwishoni mwa mwaka 1892 walirudi Masasi tena wakati wa uasi wa vita ya Majimaji mnamo mwaka 1905 hata mwaka 1909. Porter na wenzake walikimbilia Lindi kwa kupitia Chiwata baada ya kukomeshwa uasi huo na Wadachi. Porter alirudi tena Masasi kuendelea na kazi yake. Ni jambo la kushangaza kwamba Canon Porter, mbali ya umri wake, maana alipata kuwa na miaka 74, alijitolea kwenda kuanzisha kazi mpya kwa mwenye mpundu huko Mkangamwendo karibu na Lumesule, maili 60 na zaidi magharibi ya Masasi. Aliondoka Masasi Septemba 15 mwaka 1909, lakini Novemba 12 alianza kuugua. Hata hivyo, alijikongoja kutoa misa Jumapili iliyofuata na akawahi kuwahutubia walimu kuhusu kazi yao. Siku hiyo hiyo homa ilimzidia, akafariki mapema asubuhi Novemba 15. Askofu Weston aliandika hivi: Porter, kama watu walivyozoea kumwita, alijulikana umbali wa maili nyingi kuzunguka Masasi. Kielelezo cha hali ya juu. Tumempoteza mtakatifu wetu na mhubiri Injili. Ni kweli alistahili sifa hizi. Baada ya kufariki alizikwa huko huko Mkangamwendo, lakini baada ya miaka miwili mifupa yake ilihamishiwa kwenye kanisa kuu la Masasi inapolala sasa. Maneno yake yale, naenda kuilaza mifupa yangu huko, yakatimia. Ndiyo mwisho wa simulizi fupi ama historia fupi ya Padre ama Canon William Porter, kasisi muungamaji. Tunaweza kuona mambo machache juu ya habari za William Porter. Jambo la kwanza, katika umri wake ama katika uhai wake alichagua kumtumikia Mungu maisha yake yote. Hata anaweka ama anasema kwa kinywa chake ya kwamba ninaenda kuilaza mifupa yangu huko. Maana yake alikuwa amekubali kutoa maisha yake yote kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni kwa namna gani alikuwa na usubutu ndani yake? Pengine hakuona sababu ya kuendelea kufanya kazi nyingine yoyote katika maisha yake isipokuwa tu kazi ya Mungu. Ni jambo la kuheshimu na ni jambo la kuthamini kwamba wako watu wanaojitoa kutumika ndani ya kanisa kwa maisha yao yote pasipo kufanya mambo mengine. Porter anatambuliwa na kanisa kwa sababu hiyo. Lakini tunaona katikati ya utumishi wake alikutana na changamoto za vita ama vurugu za kijamii. Watu wa Masasi waliokuwa wakishikiliwa mateka na watu Wangoni, Porter anaingia kwenda kuwakomboa watu hao. Porter anaonyesha upendo kwa kuthamini uhai wa wengine na kuthamini mambo mbalimbali ya usuyo jamii, hata anaingia katikati na kwenda kudiriki kuwakomboa wengine. Pengine ingetosha kwa yeye tu kuwa kasisi na kusimama katika kanisa na kuhubiri tu, lakini haoni kwamba inatosha na kuingia katika vurugu ili aweze kutafuta amani kati ya jamii moja na jamii nyingine. Tulioitwa katika utumishi tuna sababu ya kusimama katika jamii na kutafuta amani kati ya jamii moja ama nyingine. Mwandishi wa historia hii hatuambii ya kwamba Porter alikwenda kuwakomboa watu labda pengine walio Wakristo, lakini tunaona ya kwamba alikwenda kuwakomboa watu wasiotajwa kwa madhehebu yao ama wasiotajwa kwa dini zao. Hatuna hakika kwamba walikuwa watu wa dini ngapi.
Lakini kwa kutoandikwa, inawezekana basi walikuwa na watu hata wasioamini katika habari za Mungu. Porter alienda kusimama na kutafuta ukombozi wao. Ni jambo la baraka, ni jambo la utukufu kwa Mungu kwamba watu wa Mungu wanasimama kuwa wapatanishi kati ya jamii moja na jamii nyingine. Lakini tunaona pia katika habari hizi ya kwamba Porter akiwa na miaka 74 alikwenda kuanzisha kazi mpya mbali kabisa na mahali alipopazoea. Jambo hili ni la baraka kwamba yeye hakujizuia, pamoja alikuwa mzee ama alikuwa mtu mzima, lakini aliona iko sababu ya kuendelea kufanya kazi ya Mungu kwa kuanzisha maeneo mengine mapya. Porter hakujifungia na mahali alipo, bali alitafuta kueneza kazi ya Mungu mbali na mahali alipokuwa ameanzisha kwa mara ya kwanza. Kumbe hatupasi kujifungia, bali tunafata kuongeza ama tunapaswa kuendeleza kazi ile ambayo Kristo mwenyewe anatuambia, enendeni mlimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, pasipo kuangalia tu mahali pamoja ambapo tupo, bali twende mbali zaidi. Ndiyo habari za Porter, yeye anayeitwa kuwa baba wa Masasi, yeye anayefanyika kuwa msaada kwa kanisa ama kwa jamii ya watu wa Masasi na jamii ya Wangoni. Anahitajwa kuazimishwa na kanisa kila tarehe 15 ya mwezi wa 11 ya kila mwaka. Kwa hakika yeye ni baba wa Masasi. Asante kwa kufuatilia historia hii na tafakari fupi juu ya habari za William Porter, kasisi muungamaji. Unaweza kupata habari hizi katika kitabu cha kalendari ya maisha ya watakatifu kilichoandikwa kwa mara ya kwanza tarehe 4 Mei mwaka 1966 na aliyekuwa baba askofu wa Dayosisi ya South West Tanganyika John Paul Hodges. Lakini kitabu hicho kilifanyiwa maboresho madogo na baba askofu James Barnaba Almas, askofu wa sasa wa kanisa Anglikana Dayosisi ya Masasi, tarehe 22 Mei mwaka 2015. Asante kwa kufuatilia kipindi hiki. Naitwa Padre Kelvin Dismas wa Kanisa Anglikana Tanzania Dayosisi ya Dar es Salaam. Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka Anglican TV vitakavyokufanya uwe imara kiroho, kimwili na kiakili. Anglican TV, habari njema.